Gavana yupi ambaye unapigia upato?
Mimi ni supporter wa Governor FCPA Fernandes Barasa na sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, Governor Barasa ameweza kumaliza projects ambazo zilianzwa na viongozi wengine, ameweza kuzimaliza. Kwa mfano, mimi ni mkazi wa hapa Nyapora. Mimi si mkazi wa Nairobi, hapa Nyapora. So tukinyeshewa tunanyeshewa sote. So hapa Nyapora kulikuwa na health center ambayo imekaa forever and I'm sure you're a witness to it. Hiyo health center ni Fernandes Barasa amekuja kuimaliza. Oparanya alikuja aliiwacha, wabunge wamekuwa wameiwacha, lakini Barasa amekuja amemaliza hiyo Craig facility. Saizi it's an active health center na hata 24th itakuwa na program ya mama Linda Mama na Mtoto. Kutakuwa na shughuli ya healthcare kina mama pale hiyo health center ya Craig ya Nyapora. So Nyapora inakuja kwa map kwa sababu gani? Project ambayo ilikuwa imesahaulika ya health, ndio health iko devolved. Project ambayo ilikuwa imesahaulika, mtu ambaye amekuja kuimaliza ni FCPA Fernandes Barasa. That is one thing na support. Two, every program ambayo ilikuwa imebaki, Shinyalu kule kuna shamba kubwa ilikuwa haijamalizwa na Oparanya, Barasa anaimaliza. Level 4 hii hapa ya Mumias, Oparanya alikuwa hajamaliza, Barasa ameimaliza. Na program zinginezo ambazo Governor Barasa anazimaliza zinafanya na msupport. Kwa sababu gani? Ni kiongozi ambaye anajua continuity na anajua Public Finance Management Act inasema kwamba kama kiongozi umekuja kwenye ofisi, maliza program za yule mwingine ndio uendelee. Kwa sababu gani? Serikali is a continuing concern, is a going concern, si kitu ya mtu mmoja. So for me, for that reason alone, ninazidi kusupport Governor Fernandes Barasa nikisema kwamba 2027 wananchi wa Kakamega County wanipe Barasa, nitaweza kufanya kazi na yeye vizuri. Kwa sababu gani? Ameonyesha spirit ya continuity, ameonyesha spirit ya kumaliza program za wale wengine, si tu Oparanya peke yake, anamaliza program ambazo mbunge wa Sheli aliuacha Mumias. Mheshimiwa Naicca amekuja, mwenye amemaliza ni FCPA Fernandes Barasa. So ninasema nini? Ninasema kwamba Governor Barasa apewe nafasi yake, aweze sasa kuanza miradi yake, sababu ametuonyesha Kakamega kwamba projects ambazo wengine walianza zimalizwe. Kile tu nitamwomba Governor Barasa afanye ni hii Muchini Health Center. Nimepita hapo nimeona ni kama haifanyi kazi. So hiyo ndio nitaomba tu Governor Barasa, najua huwa anapenda kufuatilia nikiwa kwenye runinga, kwamba Muchini Health Center nitagather nijue what is the issue, na MCA wa hapa pia aweze kujua ni nini issue na hiyo health center ili imalizwe. Tusiwe na stalled projects in the regime of Governor FCPA Fernandes Barasa. So nitafanya kazi na hao viongozi. Ako na program ya agriculture. Mimi nimesema mimi ni mfugaji wa kuku. Nitapenda kwamba niweze kuchanua kina mama wapate pesa iko wapi kwa kuku. Tujue pesa iko hapa kwenye kuku, na kuku ni program unaweza fanya ukiwa nyumbani. Kina mama wapendi kutembea by the way. In fact, given a chance, wamama wengi wangependa kuwa housewives. You see, na ni kuku inakusaidia tu uweze kukaa nyumbani. Mradi mingine yote itakutoa nje. Lakini mradi wa kuku ni mradi ambao unaweza ukafanya ukiwa nyumbani, tengeneza one room, fuga kuku wako hapo, wakifika time ya maturity, tunatafuta tunapeleka kwenye sales. So on that reason ya agriculture nitafanya kazi na Fernandes Barasa. On the reason of continuity nitafanya kazi na Barasa. On the